Kama nikawa nimewasiliana, nikawa nimetuma ile hela nani kwa mwenye nyumba, ikawa basi kodi sasa ikawa nani ilikuwa kodi imeshaisha. Haya sasa ndio kesho yake ndio tukawa tumeenda sasa kule sasa kule sasa hakuna mtu sasa kule, lakini hakuna mtu anayejua chochote kitu chochote.
Wale viongozi kuna kikao kile hujawaambia kama hilo eneo liko sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani?
Sikuambia mimi niliwaambia liko Shinyanga, sikuambia liko sehemu fulani, sikuambia. Niwaambia liko Shinyanga maeneo fulani, lakini sikuambia kijiji iko maeneo gani, hilo hapo eneo. Basi tukawa tumefika kule kwenye site, nikachukua zile sample zile nikaweka kwenye mfuko. Basi tukawa tumerudi Shinyanga. Baada ya kurudi Shinyanga nikaa kama siku 5, wakanipigia simu, vipi umesharudi? Nikamwambia bado. Nikamwambia njoo. Wale Wajerumani wameshafika wako hapa Dar es Salaam. Nikasema sawa. Nikapanda basi nikaenda. Kesho yake wakanijia na gari pale Buguruni, wakanipeleka mpaka Mwenge. Tukakaa katika hiyo hoteli tena, nikawakuta sasa wale waheshimiwa ambao ni wazungu sasa. Wakazichukua zile sample, wakatikisa kichwa. Wakaniangalia mara mbili, wakaongea Kijerumani, wakaongea Kijerumani. Yule mwenzangu alikuwa amenipeleka akaanza kuzungumza, anakifahamu Kijerumani, akaniambia, akaninongoneza, unajua hao wanazungumza nini? Nikamwambia hamna. Akasema hawa wanawashangaa hatua mliofikia. Mmewezaje kufika hapa bila kutumia nguvu yoyote ya, yani nguvu ya Freemason kutumia, yani kuchukua, yani kwa sababu kuna vitu ambavyo pale wanavijua ambavyo tumevitoa, lakini kwa Mwafrika hakuna Mwafrika yote mwenye ujuzi kama ule wa kuweza kufika tu ambao tulikuwa tumefika sisi.
Hawakujua kama mlitumia madawa.
Kwa baadaye walijua. Kwa baadaye walivyokuwa na discussion, wanaongea wanaongea wanaongea. Kwa baadaye kaje huyo nani yule mmoja ambao mara ya kwanza alisema huyu ana shetani wa Kijerumani. Ehe, ina yeye waende wakafika kipindi wakasema huyu ana madawa. Huyu hapa atakuwa na madawa. Tena ikiwezekana huyu inawezekana ni mganga. Sikwambia ni mganga. Wakasema huyu inawezekana ni mganga. Na uganga wenyewe huyu basi yani ana mashetani wale wakali mno. Basi baada ya hapo wakaviangalia vitu, wakaniambia, wakasema mali yani ambapo imebakia ni kidogo sana.
Giza. Wewe endelea tu kupiga story.
Naona.
Naomba simu.
Nasema sehemu iliyobakia mmebakia sehemu ndogo, umeshindwaje? Lakini kwa baadaye wakazungumza hivi, wakasema sasa tufanye kitu kimoja. Tukuruhusu uende. Sisi tutakuja siku fulani.
Wao watakuja siku fulani.
Wenyewe walisema tunaweza tukaja na helikopta eneo la tukio. Yaani tutakuja na helikopta. Tutakujulisha kabla tujaanza safari. Tutakujulisha tutakuja na usafiri gani. Wakasema tunaweza tukakuja na helikopta yoyote, iwe ni ya private, iwe ni ya sehemu fulani, helikopta yoyote wao wanaweza wakachukua. Wakachukua wakaweza wakaja pale mpaka eneo la tukio ili kusudi kuichukua, ili kufanya, ili kuangalia jinsi mali ya kuweza kuitoa. Nikasema sawa, haina shida. Sasa cha muhimu basi tukaagana pale. Mimi nikaa nimetoka pale, lakini waliniachia tena 500,000. Wakaambia wewe tu unaenda tu, rudi tena. Sawa, basi nilivyofika Shinyanga kwa mzee, kwa hapo 500,000 tukawa tumepata kianzio. Mzee akawa amepata ramani nyingine tena.
Mzee.
Ramani nyingine tena. Akasema hivi, akasema hawa kweli. Sasa tukaanza kuhofia, tukasema hawa wanaweza wakatuua. Wanaweza tukatoa mali, wakatupiga shaba wakatuua. Kwa sababu kama hapa watu walizulumiana hapa wakati wana wazungu wao kwa wao waliuana hapa hapa ili kusudi waondoke na mali, na sisi hapa tutaanza kuuawa. Sasa mzee akaingia naoga, akawauliza wale mashetani wake. Akasema hawa ni wazuri? Akauliza hawa ni wazuri? Wale majini wakasema hawa kuna mawili. Wanaweza wakaja wakaua huyu mmoja mmoja kati ya nyinyi watatu, kuna mmoja anaweza akafa. Kaambia sasa ndio akanauliza, kwa hiyo sasa tufanyeje? Akasema ni hapa inabidi kwanza muwastopishe kwanza, itumieni njia nyingine.
Kwa hiyo mzee akawa ametafuta dawa nyingine tena. Akaenda kulimwagia ile jiwe tena. Ile jiwe. Sasa ile jiwe akawa amelimwagia dawa, ndio tukaanza tena kutoboa tena. Tukaenda kuanza kambi tena upya tena. Kambi tena nyingine. Tukaanza kupiga na ponchi na ponchi ponchi. Hivyo hivyo tunaenda tunamegoa kidogo, tumegoa kidogo. Sasa kilicho kuja kutukatisha tamaa, tulikuwa yani tukiingia mle vitu, yani tumeviweka mle vitu ndani mle, yani tuna kama ponchi na ina nyundo tunapiga ndani ya sekunde, mara ukigeuka hivi huoni kitu chochote.
Pointi unaziona uzioni?
Huzioni. Nyundo huoni, kitu chochote huoni. Inabidi sasa turudi tena kutengeneza dawa kule tena. Mkitengeneza dawa mnaweza mkakaa siku tano. Siku tano hamuoni. Baada ya siku 6 ndio mnaenda ndio mnaviona. Mnapiga kidogo, mnashikia kidogo, vinapotea tena.
Wale kwa mliachana nao wale wa viongozi wale.
Tulizima simu kabisa. Tulizima simu kabisa, wala tukua yani ile simu yangu nilizima kabisa, hata sikuweza kunania yani kuwatafuta tena. Sasa kwa baadaye hali ilianza, tukawa tumebatika kumegua kama kipande fulani hivi. Kile kipande tu tulivyo, kuna kipande fulani kama kioo kimegeshwa, tulivyo kipiga hivi na nyundo tukakitoa, tukakuta chini kuna kina
Kina ramani.
ramani yote ya mle ndani. Mzee, ramani yote jinsi vyumba vilivyokaa, kila kitu na mali zilizomo mle, kila kitu. Yani jiwe fulani hivi. Mzee akasema hapa kijana tumeshafika. Tumeshafika tayari hapa mwisho, tuko mae.
Mko watatu tu hapo.
Tuko watatu. Tukaambia sasa mzee, tuwashe simu tu nani tuwasiliane nani na hawa watu kwanza, hata mimi nyumbani wanaweza wakanitafuta. Kanaambia sawa, hamna shida. Nikawasha simu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wakapiga simu.
Nyumbani.
Hao viongozi ambao ni yule ambao alionipeleka. Kumbe wanatutafuta sana, wanamwambia kazi tayari imeshakamilika. Haya, baada ya kuongea nao yule bwana akaniambia, wewe mbona simu zenu hazipatikani, uko wapi? Nikamwambia bado niko, tuko huku huku. Haya, au bwana wanataka kuja. Wanataka kuja. Kaambia sawa, hamna shida. Basi mkiwa tayari utanijulisha. Baada ya kumwambia mzee nikamwambia mwanangu, akasema acha kabisa, acha kabisa, watatuua. Lakini mzee kwa baadaye kama baada ya siku mbili akamwambia sasa fanya kitu kimoja. Wewe akikupigia simu uambie mimi sipo, mimi nimeenda nani, nimesafiri sipo. Haya, baada ya nani ya hizo siku kweli wakapiga simu, nikamwambia mzee hayupo, mimi niko peke yangu. Akaniambia sawa, hamna shida. Hamna shida, atakaporudi tutajulisha. Haya, nikawa ndio tumepotezana hivyo. Kwa baadaye sasa yule mzee nikamwambia sasa ikicho kuja kufuatia kweli lile jiwe lile tukaambiwa live, wakasema hapa umefika mwisho. Cha muhimu ni kitu kimoja.
Nani alisema hivyo kwanza hapa amefika mwisho?
Wale majini wa yule mzee mmefika mwisho. Yani imebakia hatua ndogo sana kuchukua. Yani hapa mkitoa tu hapa mnakutana na mfuniko. Mkitoa tu hii hapa, yani mkitoa ili hiki kipande cha jiwe hiki tu mnakutana na mfuniko ambao ni wa zege. Muona mkutana na mfuniko wa zege. Ndio tukaanza kuambiwa mtakapofunua mfuniko wa zege mtachukua mali, baadhi nyingine mtaziacha, mtachukua mali, yani mali ambazo mtakazoingia nazo. Yani mkishafika mle mchukue mali ambazo mnaweza kubeba. Yani ambazo mnaweza kubeba. Sasa kama mtaweka mfukoni, kama ni almasi, kama ni rupia, mtajua wenyewe wenyewe. Tukasema sawa, mna shida, tukawa tumeshapewa kila kitu. Sasa wale pale tumeshawasahau tayari. Tumeshawasahau tayari kila kitu. Lakini misukosuko ikawa ni migumu. Misukosuko ikawa migumu, misukosuko migumu. Sasa siku moja mzee akaambiwa na kuna jini moja anaitwa Makata. Akamwambia kitu kimoja ambacho mnashindwa hapa, inatakiwa mtoe kafara.
Huyu jini wa mzee akasema.
Inatakiwa mtoe kafara, mwage damu. Mzee akasema haiwezekani hapa. Basi utatumia njia yoyote ile kusudi tusiweze kumwaga damu. Utatumia njia yote tuitoe mali. Sasa akamepingana yule jini. Yule jini akawa amenani. Akawa imeisha hivyo. Sasa wakati kumbe wale jamaa tumeshapoteza nao mawasiliano, hali ikawa ngumu. Mzee akatuambia, akaniambia, bwana watafute wale bwana ambao wa mara ya kwanza.
Wa mara ya kwanza ambao tulipotezea, nikawatafuta kwenye simu, wakasema sasa wale wameshaenda, wameshaondoka, labda wameshaondoka, wamerudi Ujerumani.
Wameenda wapi?
Haya, baada sasa ya kuweza kushindwa pale, tukawa tumerudi tena, ikawa yule bwana yule mwenye saluni akawa nikamwambia sasa tuko tayari sasa wasiliana na hao ili kusudi twende sasa nani twende tukaanze kazi. Sasa baada ya kupiga simu, kwa bahati mbaya wale Wajerumani wakawa wameshaondoka, wakasema sasa nyewe mlikuwa mnasumbua sumbua mara hampatikani mkawa eleweki, sasa wenyewe wameamua kuondoka sasa. Ila lakini kuna wale wengine ambao kipindi chetu kwa nao kikao, labda tujaribu labda kuongea nao, labda hao wanaweza wakaweza wakawapa jibu kamili.
Wale viongozi.
Wale viongozi. Baada ya kuongea nao wale viongozi wakawa wamesema hawa Wajerumani watakuja kama baada kama ya wiki mbili, kama mtaweza kuwasubiria basi, lakini kama baada ya wiki mbili watakuwa wameshakuja Tanzania. Basi mimi hapo nikawa nimerudi tena Shinyanga kwa mzee ikuendelea na shughuli mbalimbali. Sasa baada ya kufika kule mzee akaniambia hapana, hapa nani ituachane nao, hapa tunaweza tukapata madhara, kwa sababu hapa mimi mwenyewe nimeshaona kuna masuala fulani yanaweza katokea. Sisi hapa tunaomba tukomae tu peke yetu tu itakavyokuwa hivyo. Sasa ikumbuka walikuwa wameshatuambia hapa kuipata hii hapa mali mpaka utoe kafara. Sasa na mzee akawa ameogopa sana, masuala ya kutoa kafara. Ndio mzee akawa ameniambia akasema ni kweli tulikuwa tumesha mimi mwenyewe kijana wangu nilikuwa nimeshashindwa kukuambia, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeshajua kabisa moja kwa moja hapa lazima kutoa kafara, lakini mimi nikataka kupita njia ya pembeni ili kusudi tusiweze kumwaga damu. Sasa mimi nikatafuta njia nyingine ambayo ni kuomba wale mizimu ili kusudi tuichukue mali bila kwa kumwaga damu. Lakini sasa sisi ngoja tuangalie njia nyingine ambayo tunaweza tukaitoa hiyo hapo mali. Sawa. Sasa baada ya hapo nani tukakaa tunafanya shughuli nyingine, lakini hapo hatuko katika uchimbaji, tuko tu pale pale tunafanya shughuli ya uganga. Sasa pale mzee alipokuwa kwenye kile kijiji wakawa wameshamjua kuwa ni mganga. Kwa watu mbalimbali walikuwa wanakuja pale kupata matibabu na kupata msaada mbalimbali. Basi akamejulikana pesa tukao tunapata. Haya, baada ya hizo wiki kadhaa kama tatu hivi kama tukao zilienda, ndio sasa bwana akatupigia simu. Pigia simu sisi tukakataa kwenda. Tukasema nikasema
Nani aliyowapigia simu?
yule mwenyewe saluni akamtupigia simu sasa hawa bwana wameshakuja. Baada ya kuja sisi tukaenda. Kwenda ndio tukawa tumeenda katika hiyo hoteli tena Mwenge hiyo. Hii hapo Mwenge hiyo ndio tena tukaambiwa tena, kaambia sasa hii hapa mali hii, hii hapa mali hii inatakiwa mfanye njia 1 2 3 muweze kutoa ikafara. Tofauti na hiyo haitawezekana. Kama kuna mambo mengine namna mimi mara kwanza nilikuwa nimeshagoma. Mimi nikasema ngoja kwanza mimi niende nijifikirie tena kwa mara nyingine tena ya pili. Basi mimi nikawa nimerudi sasa, nikawa nimerudi Shinyanga. Kwanza hapo tena yani wao wenyewe yani ukikutana nao tu ukisema nenda kajifikirie wanatoa hela.
Wao viongozi.
Wanatoa hao viongozi. Yani wao kwa sababu pesa yani ilikuwa yani kwa pesa ni kama yani sio kitu, yani kukupa hela ni jambo la kawaida tu. Sema wao biashara zao ni kubwa sana tofauti na hizo kazi wanazozifanya katika ngazi za juu za serikalini au na hawa matajiri. Biashara zao walizokuwa wana yani unaonekana wana biashara, wana viwanda, wana makampuni, lakini kuna biashara nyingine ambazo wanazifanya ambazo ni tofauti na makampuni ambazo zinaingizia pesa kubwa sana ambao tofauti na hizo biashara wanazofanya. Mfano ni mojawapo ikiwepo na hizi biashara hizi za utafutaji wa madini haya ya Wajerumani, hizi rupia. Na hao matajiri, kuna matajiri wawili utajiri wao umetokana na hizo pesa za rupia. Ndio yani chanzo. Watu wanasema eti sijui alikuwa anafanyaje, alianza maisha madogo sijui mpaka akawa bilioni. Hapana.
Yaani chanzo kikubwa ni hizo pesa hizo za Wajerumani, hizo rupia. Rupia ndio historia yao kubwa kabisa, ndio zilianza kuinua mpaka wakajenga makampuni, wakafanya mambo mengi ambayo mpaka sasa hivi wanakuwa ni matajiri wakubwa sana Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla.
Ndio wale mmojawapo ana biashara zake sana ni mambo ya vyakula.
Biashara
Tuendelee na story.
wapo wengi kwa kweli, ni kweli wana makampuni mengi sana, ni makampuni hapa mengi ndio na hawa wakiwemo ni watu mbalimbali, sema tu nahifadhi tu majina yao kutokana na ningewataja, lakini labda kwa wewe hapo nani tuka pembeni labda naweza kuambia, lakini kwa usalama lakini ni matajiri wakubwa sana. Sasa mimi nikawa nimekataa kufanya hivyo, kumwaga damu, nikawa nimerudi Shinyanga. Kurudi Shinyanga sasa maisha yakawa ni magumu sasa. Mzee akatuambia sasa hapa kijana, sasa hapa inabidi kwanza tutafute, tufanye kwanza shughuli. Labda kwa baadaye tutaangalia jinsi, labda kama tutatafuta watu wengine wa kuweza kutusaidia, lakini hawa inakuomba tuachane nao. Basi sasa nikawa nimeachana nao hapo. Mimi nikawa tunaendelea shughuli zangu Shinyanga.
Kuna kuachana nao hapo ambako mzee alisema ndio vile ambavyo ulikuwa umesema kwamba alioteshwa na wale majini wake kwamba mkifanya nao wale kazi mkipata wanaweza wakawaua.
Ndio hao. Ndio ikabidi sasa tuachane nao. Yaani ilikuwa kundi moja ile hilo. Sasa ikabidi tuachane nao, tuendelee na shughuli nyingine. Sasa hiyo tumeenda nani Shinyanga hapo tunafanya shughuli. Sasa mimi kanibidi sasa nifanye mchakato, nikamwomba mzee, nikamwambia mzee, mimi naomba niende nirudi Mwanza. Nikaangalie kazi, nikatafute kazi ili kusudi niendelee na maisha mengine. Akaniambia kwa nini we, kwa sababu umeshajua dawa, fanya kitu kimoja. Mimi nitakuaga. Nitakukabidhi vitu, nitakukabidhi dawa, nitakupa dawa, nani, kuna vifaa ambavyo alinipatia, mapembe ya kutolea nguvu za giza, mapepo. Akawa amenipatia na vitu vingine vingine, akawa amenifungashia kwenye begi, nikawa nimefika mpaka Mwanza. Ikumbuka chumba changu kilikuwa bado kipo. Basi nikafika kwenye chumba changu, basi nikaweka kwa sababu nilikuwa sina jina la kuweza watu kufahamu kuwa hapa sehemu fulani kuna kijana yuko hivi na hivi, lakini hamna. Lakini kutokana na siku hizo tunaenda huku natafuta kazi sehemu nyingine, ikanibidi sasa nikakosa kazi sasa. Nikakosa kazi, ikabidi nikaingia kwenye shughuli za vibarua vya ujenzi na kumwaga zege. Hapo hapo kumbuka nafanya hiyo kazi ni professional, ni fundi mzuri, alafu pia ni dereva ambao niliokamilika ambao na leseni. Lakini hali ilinibidi ikabidi nikafanya vibarua kusudi kupata pesa. Lakini kadi zidi ninavyokuwa nafanya na wale vibarua, nikawa najitahidi kutangaza ile profession yangu ile ya pembe, ufundi ambao ni uganga. Wakasema kumbe, nikasema sawa. Wakanani wakaniambia ndio mimi niko sawa, mimi kila kitu tatizo tu lolote mtakalotaka tu 1 2 3, hata kama kuna mtu amelogwa, hata kama kuna tatizo lolote, kusafisha nyota, kila kitu mimi nilikuwa naweza. Nikamwambia kweli sawa. Sasa kwa hiyo wewe unapatikana wapi? Nikawa nimewapa anwani yangu. Basi ile kazi ya vibarua sikuifanya kwa muda, nilifanya kama kazi wiki 2 hivi, nikawa nimeachana nao. Sasa wale watu wakawa wanakuja pale na watibu na majirani wakawa wameshajua kwa niko sehemu fulani. Sasa kitu ambacho nilikuwa nashindwa ni kwenye upande wa kupiga ramli, nilikuwa bado sijakomaa kwenye kupiga ramli. Sasa nikampigia simu mzee, nikamwambia mzee, sasa hapa inakuwaje hapa? Kuna mahali fulani ambapo mimi nashindwa. Akaniambia wewe fanya kitu moja, itafuta msahafu, tafuta na Yasini, uwe navyo pale. Ukishakuwa navyo, alikuwa ameshanifundisha jinsi ya kuweza kuvitumia. Ukumbuke mimi nilikuwa ni Mkristo, alafu na hivyo vitu kuvitumia kwake mpaka uwe ni Muislamu. Lakini yeye akaniambia akasema hivyo vitu wao wale majini wale mashehe, kwa mashehe watakapokuja inatakiwa wavikute wao, ndio watakuwa wanajua jinsi ya kuongoza na kuitumia. Akaniambia masharti, lakini kabla hujafanya hiyo ramli hakikisha uwe ni msafi, uwe umeoga, usiwe na uchafu wote katika mwili. Naona na unapo kabla hujaanza kupiga ramli, kama mtu amekuja, hakikisha kama ulikuwa ni mchafu, kama kuna sehemu ulikuwa umepita, Uende ukaoge ujisafishe uwe safi, kwa sababu tofauti na hiyo itakuletea madhara kuvitumia hivyo vitabu, kwa sababu wewe ni Mkristo alafu wewe hawa hapo ni Waislamu. Nikasema sawa. Kwa bahati nzuri nikawa nimetafuta hela, nikawa nimevipata. Baada ya kuvipata basi nikawa navifanyia kazi. Fanya kazi sasa, nikaona sasa hapa ngoja tu nitafute kazi nyingine tena. Nitafute kazi huku nafanya huku huku narudi. Kwa bahati nzuri nikawa nimepata kazi, kuna kampuni fulani hapa pa Mwanza inaitwa ECRG ambayo inahusika na ujenzi wa majumba. Nikawa nimepata hiyo hapo sehemu hapo, nikawa nimeajiriwa kama dereva, nikawa naendesha. Sasa nikawa naendesha gari. Huku naendesha gari nazidi kutangaza sasa professional yangu. Sasa kwa hiyo nikapata wadau wengi sana nikiwa hapo kazini, hapo hapo kazini. Nikapata wadau wengi wakawa wanakuja mahali nilipo, nafanyia matibabu huku huku tu naendelea tu kama kawaida. Lakini ghafla niliugua sana. Baada ya kuugua sana nikawa nimesimama ile kazi kwa muda kama wa wiki moja, niko nyumbani nimeugua sana. Nikawa nimetumia dawa, nikawa nimepata nafuu, nikampigia simu mzee, akaniambia hebu njoo mara moja Shinyanga. Nilivyoenda Shinyanga, akaangalia katika ramani, akaniambia wewe kinachokuuguza inatakiwa ubadilishe dini. Sasa wewe unatumia hivi vitu, sasa wewe haiwezekani. Maana kuna vitu ambavyo inatakiwa uvifanye, uachane na hiyo dini, uende katika Uislamu. Yaani nikataka kusilimishwa nirudi kwenye Uislamu. Sasa mimi nasema mimi dini yangu nilikuwa naipenda sana. Alasi nikiangalia nimezaliwa katika Ukristo, alafu nimeelewa katika Ukristo. Kwanza hata hii hapa kazi yenyewe naifanya ya uganga, najificha hata nyumbani hawajui, lakini wanasikia sikia tu, lakini hawana uhakika. Lakini nikasema sasa, je, nabadilisha dini kweli? Hii hapa ndio zawadi, nimelelewa nikiwa bado mdogo na shirika, alafu leo nije kweli ndio matunda. Nikamwambia mzee, hapana, mimi siko tayari kubadilisha dini. Akaniambia sasa ndio hivi. Nikamwambia sasa utafanyaje? Kumbuka na yeye huyo mganga na yeye huyo mzee alikuwa ni katekista. Alikuwa ni katekista kabla hajawa mganga, alikuwa ni katekista. Alishani nisimulia katika Ukristo wake, na yeye akalazimishwa atoke kwenye Uislamu. Kwa kweli aliugua, yeye jinsi alivyokuwa ananiambia, aliugua akataka kufa, ikabidi kabisa akakubali, akasema basi niko tayari. Alivyokubali ndio akawa sasa ndio akawa amebadilisha dini mpaka yule msema, lakini alikuwa ni katekista. Sasa mimi nikapata taarifa sasa ndio nikaanza kuvuta kumbukumbu, nikaona hapa mnapotelea mbali, kama mimi nikufa basi nife, ngoja, lakini itakuwa mbele, lakini siwezi kukubali. Sasa mzee akawa ameongea na wale mashehe wake ambao ni majini, ambao ndio walikuwa wana nguvu, ndio wanampa nguvu ya uganga. Akamwambia sasa hii hapa haitawezekana. Sasa tufanyeje? Nikamwambia mzee basi kama hutaki basi mimi naomba unitolee kila kitu, ama mimi kila kitu mimi nachoma, mimi sitaki kuingia kwenye kusema. Kama mtaniruhusu kazi ya uganga nitaifanya, lakini sio kwa kubadilisha dini. Basi akawa amenitengenezea dawa. Baada ya kunitengenezea dawa, nikatengenezea dawa, akawa amewaomba, akasema bwana, hilo swali litazungumzwa basi. Litazungumzwa na kikao sasa cha mashehe. Sasa sio yeye kwa sababu naye anaamrishwa. So basi ikawa basi mimi nikawa nimerudi Mwanza, nikawa naendelea sasa na hiyo shughuli hiyo ya udereva, huku nafanya hiyo kazi ya uganga. Sasa kilichokuja kutokea, kuna mahali fulani nilikuwa nikitaka kuwaita wanakataa kuja.
Utakuita majini.
Ambao majini wake. Kile ningetaka kuwaita ili kuja ili kusudi wamtatulie mtu matatizo, kwa sababu pale inakuwa umepandikizwa nguvu, yani unakuwa unatoa maneno, yani umebadilishwa, yani unakuwa ujielewi. Wewe unaona maneno yametoka, lakini yule unaongea naye inakuwa inatoka ni sauti ya kwako, lakini inakuwa sio sauti, unakuwa umeshabadilishwa katika ulimwengu mwingine, yani unakuwa umeshapandikizwa. Sasa nikawa tu unashindwa sasa, mpaka hadi wakaanza kuniona kama mimi nitapeli. Sasa wateja wangu nikampigia simu mzee, nikamwambia mzee wanakataa kuja.
Wateja wako.
Akaniambia unachoma udi, unafanya hivyo, unachoma udi na ubani. Sasa nikamwambia basi sasa nilikuwa nafanya hivyo siku moja moja anakuja, lakini moja moja sana. Sasa mzee akaniambia sasa fanya kitu kimoja. Wewe achana masuala hayo ya ramli. Mtu akija wewe tu akueleze matatizo yake. Akueleze matatizo yake. Wewe ulishajua jinsi ya kuangalia nyota, unajua jinsi ya kuangalia mtu kama amelogwa, tatizo liko wapi, Wewe kwanza mtu akija, we achana tu na hiyo. We tu mwambie anaumwa nini, shida 1 2 3, kisha maliza we angalia nyota yake. Ukiona nyota yake ni chafu, basi utachukua dawa hizi na hizi utamtengenezea. Mfano kama kuangalia nyota, tulikuwa kuna dawa moja inaitwa Italigula. Kuna dawa ilikuwa inaitwa Italigula na mkanya. Hiyo dawa ilikuwa unachukua kwenye hiki kisosi cha maji hiki, unaweka yani nani bakuli ambao ni ya udongo. Unachukua hiyo dawa kidogo tu unga unanyunyizia kwenye yale maji. Ukishanyunyizia maji, anaichukua, unachukua, ilikuwa ni shilingi 2000 kupigia ramli, ilikuwa ni shilingi 2000. Anatoa shilingi 2000, ile shilingi 2000 anaitemea mate. Akishatemea mate, ile pesa ile unaikunjua ikiwa imenyoka hivi hivi, unaidumbukiza kwenye maji. Ukidumbukiza kwenye maji, sasa kama nyota yake ni mbaya, yani kama nyota yake imechezewa, itazama yote. Yani ikizama yani ile pesa yote chini ya maji, ujue sasa wewe bwana ana tatizo kubwa sana ambalo inahitaji nguvu ya ziada ya kuweza. Inawezekana labda kuna mahali aliibiwa nyota, au kuna mahali fulani kuna mtu mwingine hataki afanikiwe, kuna mambo fulani yalifanyika, au katika ukoo wao kuna mambo mengine ambayo hakutimiza katika mila, basi ndio maana kwa hivyo sasa. Kwa hiyo wakati mwingine pesa ilikuwa inazama kidogo, ikizama nusu kidogo, ikizama nusu, basi unajua huyu nyota yake ni ya kusafisha na kuchanja na kumwekea mambo sawa. Wakati mwingine ilikuwa inaweza kuzama kancha, inazama kancha, au yani inafunikwa na kipande au tu vidoti tu vidogo tu vinakuja juu yani katika ile noti, yani vidoti vya maji, yani usikuamini, yani vidoti vinaweza vikaja pale juu ya maji vikapa, yani pale ya ile pesa ile katikati. Sasa hapo unajua kumbe nyota yake ni ya kawaida. Haya, mfano kama mtu ana magonjwa anakuambia mimi naumwa sehemu fulani. Kwa hiyo tukawa tunatumia mnyaa, nilikuwa natumia mnyaa. Hivyo hivyo hiyo dawa unaweka kwenye, unachukua mnyaa, anautamkia maneno. Kisha tamkia maneno tunaudumbukiza katika ile bakuli yenye maji. Kisha dumbukiza kwenye maji, ule mnyaa unauchana katikati. Ukishachana katikati, sasa ule mnyaa ukisha unauchana, yani una katikati. Unapochana katikati kama yani utakapokatikia, kama ukianzia kukatikia yani juu, manake matatizo yake yako upande wa juu. Sasa hiyo ni njia ambayo nilikuwa natumia mwenyewe kwa akili yangu kutokana na mzee alikuwa anatumia njia, akaniambia tumia njia hiyo. Ukiona hivi na hivi basi kama ni basi tatizo lake itakuwa liko upande wa juu. Haya, mfano kama ikatikia chini, anasema basi huyo kama ikatikia huko chini, maana kama ni chini ikatikia chini maana yake ni kwenye miguu. Na ni kweli unakuta mtu anasumbuliwa na miguu, mara inawaka moto, inakufa ganzi. Sasa unapochana hivi kweli unakuta inachanikia upande wa chini. Kwa hiyo ikapendekea chini, inabidi sasa uanze kutengeneza dawa, ya kutengeneza dawa ya kumuogesha na kumfukiza na kutoa yale majitu mabaya ambayo yako ambayo yaliyomletea ugonjwa. Sawa, sasa nikawa naendelea kufanya hivyo. Sasa siku moja niko tu naendelea na kazi yangu. Ilikuwa asubuhi mida kama saa 3 hivi. Nimetoka pale kazini, nikawa nimeenda mjini katikati pale kuna kitu nilikuwa nimekutafuta, nikataka kugongwa na gari. Yani kama wakati navuka kuna zebra moja iko pale kukupoa hapo mjini, kama unaenda kama samaki hapo. Kuna zebra hapo zamani ilikuwepo kukupoa, lakini naona sasa hivi washatoa. Sasa pale katikati kuna zebra. Yaani nishangaa mimi nikataka kugongwa na gari mpaka leo tukamwambia hivi wewe una mawazo gani? Una mawazo gani mpaka unataka kugongwa na gari? Yaani mpaka watu nishangaa. Yaani kwa sababu yani nitaku yani inaona yani mimi akili yangu ilikuwa haipo kabisa nikataka kugongwa na gari. Sasa wakaniambia wewe usali sana. Yaani leo ulikuwa unakufa. Mimi nikavuka nikaendelea kufuata kile kitu nilichokuwa nimekichukua na nimekifuata, nikawa nimerudi kazini. Lakini hilo swali liniwazisha sana. Sasa wakati niko kazini, yani siku hiyo hata sikufanya kazi. Niliwaambia bwana mimi naomba ruhusa, mimi naumwa. Nikawa nimeenda. Kwenda kichwa kikaniuma sana. Baada ya kichwa kuniuma sana, tumia dawa mna kitu. Nikampigia simu mzee, akaniambia njoo Shinyanga. Nikawa nimeenda Shinyanga. Baada ya kwenda Shinyanga akaangalia akaniambia sasa ni hivi, wewe inabidi ubadilishe dini, kuna kikao kimefanyika na majini. Kwa hiyo wewe ndio kubadilisha dini. Nikamwambia hapana, siwezi kubadilisha. Sasa akaniambia basi ngoja kaa siku hizi, kaa siku mbili kabla hujarudi Mwanza. Kuna kikao kingine kitafanyika ambao ni cha majini wote sasa.
Wao ndio watatoa pendekezo lako, unabadilisha unakubadilisha dini unabadilisha. Nikasema sawa. Sasa kwa kweli hizo siku mbili nani sikuweza kwenda Mwanza, nikakaa pale. Sasa hicho ni kikao, sisi tunaendelea na mambo yetu. Haya, ilivyofika ule muda ule mzee akaniita ndani. Sasa ndio wakaja majini sasa.